Uasin Gishu County, through the National Authority and Campaign Against Alcohol and Drug Abuse, joined the rest of the world in commemorating the International Day Against Drug Abuse and Illicit Trafficking, held this year in Langas Estate. Speaking during the event, Robert Olwe, the Uasin Gishu County NACADA coordinator, emphasized the urgent need for proactive and community-based prevention efforts in line with this year's global theme.
And prevention needs to start early, targeting both our children in primary, high school, and even in the universities, and also the out-of-school youth who are here. We are telling them that indeed drugs affect their health negatively, affect their life, careers, and their future. So we are educating and sensitizing the community about these negative effects, and also telling them that help is available. There are various treatment and rehabilitation facilities, both one that is offering free counseling and rehabilitation by Uasin Gishu County government that is based in Moiben, which offers actually these services free of charge, and we commend them.
The NACADA director says that they are not fighting against any genuine alcohol, but they are fighting against the illicit brews, saying it has not been licensed, therefore causing harm to the residents.
Mie sana is because of idleness, ukosefu wa kazi, na ingawa hakuna pesa, ndio wanaenda sasa kwa ile haramu ambaye ni bei ya chini. Tunataka vijana wetu waweze kuishi because hii maisha ni kama relay. Relay, mtu anakimbia na kijiti anapatia mwingine.
Helen Karithi of the Jikaze Foundation described Langas as a city within a city, rich in potential but burdened by addiction and broken families.
Putting in mind, Langas is a city within a city. Ni city yenye iko na mambo zake, ni estate iko na talents zake, ni estate iko na mambo zake mazuri. Enye tukitengeneza yale mabaya kidogo, estate ya Langas inabaki kuwa estate safi, inabaki kuwa estate yenye iko na maadili, isipokuwa tu hiyo mambo ya drug and substance abuse yenye tunatarajia iwe ni mwelekeo kuanzia leo, na pia mashirika yenye yanafanya mambo ya support groups, mambo ya drug and substance abuse waweze kufanya mema na kuweza kuhamasisha.
County Commissioner Dr. Edison Nyale lauded the people of Langas for standing up for peace and justice.
Langas pia ni mji mzuri, mji ambao umechangamka, mji ambao uko na maadili, maadili ya kudumisha amani, maadili ya kuishi pamoja na maadili ya uzalendo kama sehemu zingine zile.
Na unapata kwamba asilimia kama 8.5 ya watu wanatumia kwa mfano tumbako ama products ya tobacco. Asilimia nyingine karibu 21 ni waraibu wa matumizi ya pombe. Na hiyo ni asilimia kubwa kwa sababu asilimia 20 na kitu inaonyesha kwamba mmoja kati ya watu kama watano ni mraibu wa pombe. Na hiyo inatuambia kwamba sisi kama serikali lazima tutumie bidii ya hali ya juu kuona kwamba tunaweza kurudisha chini idadi ya wale ambao wanatumia pombe na wale ambao wanatumia tobacco.
As the day came to a close, one message stood firm: the fight against drug abuse needs more than campaigns. It needs action, consistency, and community.